Mtoro TV.
Juzi hapa ndugu zanguni, kulitokea mgogoro wa DP. Ili nalieleza tu kwa sababu mimi si mwanasiasa wala DP mimi hainiumizi, bandari hainiumizi. Uislamu ulikuwepo kabla ya bandari na Uislamu utaendelea kuwepo baada ya bandari. Mimi siwezi kusacrifice maisha yangu kwa ajili ya kupigania bandari, taonekana hamnazo tu. Swala la bandari rais ameshalizungumza vizuri, watu wenye akili wameshaelewa na wanajua. Leo nimemwona Balozi Silaa naye anajilipua, wako na ndugu yake. Nikasema watu namna gani, lakini nataka nilizungumze hivi watu waelewe. Baada ya wao kuwa wamekamatwa, kanisa na waumini wake waliokuwa wamekwenda shule, wanasheria wote walijitokeza, wanasheria 100 kwenda kumtetea Wilbrod Peter Silaa na mwenzake na mwenzake. 100 kwenda Mbeya, wamejitoa muhanga kwa mbuzi wa kafara. Hebu tupime tu kwa akili ya kawaida, angalikuwa ndio Muislamu ametamka yale maneno. Mimi siko kwenye uchochezi, nataka nitoe mfano Waislamu wajue, waangalie tunatoka wapi, tunakwenda wapi. Nchi hii Waislamu wana nafasi gani na Waislamu wana nini? Wallahi billahi. Na Waislamu watu wajue hatuna chuki na kiongozi yoyote wa nchi. Sisi tunaheshimu viongozi wote. Hata alivyokuwa mzee John Pombe Magufuli nchi hii, Waislamu tulimheshimu. Sisi wahubiri tulimkataa Ponda. Ponda ni shekhe, kafanya kazi kubwa ya Mungu nchi hii, hakuna asiyejua. Lakini alivyotembea na Tundu Lissu tulimwambia Ponda, sisi hatuko na wewe. Tulimheshimu Magufuli kwa kazi aliyokuwa akiifanya na tutaendelea kumheshimu huyu mzee. Na Magufuli ni Mkatoliki safi. Tungekuwa na udini tungeungana na Shekhe Ponda, lakini tulimkataza Ponda, tukamwambia acha, Magufuli ni rais, anastahili heshima. Kama tungekuwa wa dini, mbona tulimkubali kumuunga mkono John Pombe Magufuli? Na Magufuli aliwasapoti Waislamu. Kule Sumbawanga ulitaka kuvunjwa msikiti, akamwambia acheni. Kasimamia ule pale msikiti BAKWATA makao makuu, japo kwa kujenga yeye wala kwa pesa yake, lakini aliusimamia. Hilo bado nalo ni baya, sio jema hilo. Kukuonesha Waislamu hatuna chuki na dini ya mtu. Tutakuchukieni vipi Wakristo ili msilimu? Mtasilimu vipi tukiwa na chuki na nyinyi? Hatuwezi kuwachukia. Lakini ukiangalia historia nchi, ndugu zangu Waislamu, tumeshindwa kujitambua. Wakati wa Nyerere, mimi nakumbuka nilikuwa mdogo, nchi aliwahi Nyerere kumweka paka waziri wa elimu. Wallahi alikuwa padiri. Waziri wa elimu padiri, paloko, waziri wa elimu. Hivi kwa akili ya kawaida tu, kwa akili ya kawaida useme kweli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amteue Sheikh Ponda au Mazinge kuwa waziri wa elimu, unamaanisha nini? Unataka wafanye nini Wakristo? Kwa akili za kawaida tu, awafanye nini? Kwa Nyerere alimweka padri waziri wa elimu. Na mpaka mambo hayo akaja marehemu Profesa Ali Kigoma Malima ndo akagundua kwamba hapa kuna mchezo. Watu watafaulu kwa namba sio kwa majina. Waislamu wakaanza kupanguka, wakaanza kusoma. Nimalize na kumweleza kidogo kakaangu Wilbrod Peter Silaa. Leo nimemuona, yani kwa kweli nchi watu wanatuona si kama watu wajinga kabisa kabisa kimungu. Wewe Silaa, wewe mzee wewe, mbona zeeka vibaya? Tena nikupongeze mama kwa kumvua ubalozi huyu mtu. Afai. Huyu Silaa wewe, si ndio ulitoka Chadema wewe? Ukitukana Chadema ukisema wafai. Wakati Tundu Lissu kapigwa bunduki, wewe ulikuwa nani uko Ulaya huko? Ukiwa balozi unakula kiyoyozi, unakula kuku kwa mlija. Haukusema chochote ukapongeza. Lakini Watanzania wote tulilani kitendo cha kupigwa Tundu Lissu bunduki. Na hata Rais Samia alilani na akaenda kumuona Tundu Lissu kuonesha hakuna mtu kama Rais Samia. Wallahi bilahi. Wilbrod ulikuwa kimya, Ulaya unakula kuku. Baada ya hapo Wilbrod Silaa Mbowe alivyokamatwa ukasapoti wacha akamatwe. Si ndio wewe? Leo umekuwa mcha Mungu tena wa nchi. Wewe mzee jitathmini wewe mzee. Unazeeka vibaya. Unazeeka vibaya mzee wangu. Mimi nakushauri ungetulia ukala na kunywa ulichopata, malizia pensheni zako vizuri. Yaani Wilbrod Silaa asubuhi malaika, jioni shetani. Asubuhi malaika, jioni shetani.
Haeleweki mwekundu au mweupe. Hebu kuwa na msimamo. Sasa hivi sasa unasema unasemea chama gani? Hata waseme kwamba kuchagua kwa kiongozi wa chama gani? Utapitia wapi tena? Milango yote imeshafungwa, utapitia wapi? Na wewe ndio ulituambia kwamba hawa wapinzani wote wamepoteza mwelekeo. Ni wewe. Wakati ule wa Ukawa ni wewe ndio umetufundisha. Tena ukafikia kusema kwamba wakati ule, wallahi ulisema Silaa, ukasema kwamba kumchagua Lowassa wa chama cha upinzani ni sawa na mtu kutoa kinyesi chooni ukaweka ukumbini. Sio wewe? Leo hii tena unatuambia nini we mzee? Watanzania, hebu amkeni nyinyi. Watanzania amkeni, muwe na maarifa. Tukisema haya mtu anasema eti udini, wanampendelea nani kwa kuwa Muislamu? Hapa apendelewi mtu kwa ajili ya dini yake, na hata rais hayupo Ikulu kwa ajili ya dini. Wallahi, rais angekuwa yupo kwa ajili ya dini asingeweka wasaidizi wa Kristo hata siku hii. Katibu mkuu wa chama ni Mkristo, yeye mwenyekiti Muislamu. Haya, naibu waziri mkuu kamteua Mkristo, makamu wa rais Mkristo. Haya, utasemaje kuna udini? Na sisi hatumpendi Samia kwa ajili ya dini yake, na wala hatusemi kwa ajili ya kumsapoti mtu kwa ajili ya dini yake. Tunamsapoti kwa ajili ya ukweli wake, kama tulivyomsapoti Magufuli kwa ajili ya ukweli wake, na sisi tutamsapoti Samia kwa ajili ya ukweli wake na uwezo wake. Mama, sisi tunakubali, tunakupongeza, tunakuunga mkono, uko sahihi. Atakayepinga apinge, ni demokrasia, ni uhuru wake. Lakini tunakueleza ukweli tukiwa serious kabisa. Rais Samia Suluhu Hassan uko sahihi, na watu wenye akili wote wameshajua nini kinachofanywa. Ni siasa za kihuni, kwa sababu watu tulikuwa tumeshafunikwa tambala jeusi, hatuoni mbele wala nyuma, tumekaa kikangoni. Umekuja wewe ukasema nafuta yote, natoa tambala ili jeusi, watu waone. Watu wameanza kuona, wanataka kuvuka paka mipaka ya nchi. IGP, tunakusapoti, kazi ni nzuri. Vijana wako wako mitaani wanafanya kazi vizuri tu, wala waonei mtu wala wadhulumu mtu. Anayekwambia wanadhulumu mtu muulize wamedhulumu nini? Vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinafanya kazi vizuri, kazi ni nzuri kabisa, nzuri kabisa. Amani imetawala, tunakula na kunywa, na ndio maana tuko hapa tunasema kwa sababu ya amani. Askari wanafanya kazi usiku na mchana, vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi usiku na mchana. Kwa mimi nakusapoti rais wangu, nakusapoti makamu wa rais, waziri mkuu, waziri mkuu msaidizi, na vyombo vyote vya ulinzi na usalama na visapoti, na tutakuheshimu. Na hata akija Mkristo hapo Ikulu tutamheshimu, hata aje nani tutamheshimu. Hatuna chuki na Wakristo wala Ukristo ni maneno ya uongo, ila tu kuna baadhi ya vyama vinataka vitukosanishe sisi na Wakristo. Kwa mimi niwashukuru sana ndugu zangu, nimefurahi sana kusema leo. Niwashukuru sana waandishi wote mliohudhuria katika kikao hiki. Na tutaendelea kusema. Sasa tunasubiri majawabu mengine, lakini tunachotaka Waislamu wale wenye kuhofu Mwenyezi Mungu, tuna ziara kubwa sana inshallah. Changieni chochote alichokupa Mwenyezi Mungu, wewe wekeza kwenye dini. Tusio wanyonge na wajinga kiwango hichi Waislamu. Mihadhara ndio mishipa ya dini. Mihadhara inaamsha watu. Mihadhara inaweza kuwafanya watu wakajua haki, wakaijua batili.
Hii ni Mtoro TV.